Kuishi.
Soma vizuri.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ndivyo leo na mimi nakwambia hatutokuacha uishi, lakini unao machaguo matatu. Chaguo la kwanza, ukubali kumpokea Yesu Kristo, lakini ukiona ni
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo nasema yako machaguo makuu mawili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kutafuta namna. Nami nasema ewe shetani, sitoacha kukusema leo, lazima tukakuaibishe. Maana Yesu wa Nazareti amefika mahali hapa, na wale waliochukua kama mateka leo wanakwenda kwa wafalme juu yako. Haleluya. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Kutoka 22:18, usimwache mwanamke mchawi aishi. Nasi tunasema hatutokuacha uishi, labda tu ukubali kumpokea Yesu Kristo, labda tu umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Lakini pia ukishindwa,
Amen.
wachawi wote mnaonisikia jioni ya leo, kama hutaki kuokoka na uhame, lakini sikushauri sana uhame, maana unakokwenda pia tunaweza tukakwambia uhame.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni bora upokee Yesu Kristo ambaye anakwenda kubadili maisha yako, ambaye atakwenda kukustarehesha, ambaye anakwenda kuketisha pamoja na watakatifu wake, ambaye anakwenda kukupa suluhisho la maisha, ambaye ukimpokea hatakuacha, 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 hata udharauliwe.
Amen.
Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ewe mama, ewe baba, uliyelemewa na uchawi, uliyelemewa na uzinzi, uliyelemewa na wizi, ujambazi, yuko Yesu ambaye anakwenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Atajitwika mizigo yako.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua waganga nitawasema sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nikusimulie kisa kimoja.
Eh?
Alikuwapo mganga mmoja, kwa sababu waganga wote wa kienyeji ni wazembe kutafuta mali zao halali.
Ndio. Ndio. Ehe.
Alipokuja mtu mmoja mwenye shida, akamwambia ala la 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 la, yaani wewe ilikuwa ni kwamba kesho ufe tu, lakini shukuru kwamba umefika kwangu, mimi ninakwenda kubadilisha mustakabali wa maisha yako.
Mhm. Eh. Eh. Ase.
Lakini akamwambia mtu yule, jitahidi basi ulete ng'ombe mmoja ndani ya wiki, na wiki ikiisha hujamleta huyo ng'ombe unakwenda kufa.
Eh. Mm. Ehe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Eh.
Waganga wanastahili ya kutafuta, waganga wanastahili ya kutafuta mali, lakini nawaambia wacha niwatibue, wacha niwatibue.
Ehe. Ase. Ndio, ndio.
Yule mganga siku ya kwanza ikapita, yule mtu akatafuta pesa ya kununua ng'ombe lakini asipate.
Mhm. Ehe. Eh. Ehe.
Akajaribu kwenda hapa na pale kukopa pesa, lakini mtu yule akakosa.
Eh. Eh. Ehe.
Mpaka ikaisha wiki, basi akasema basi ngoja nisubiri kufa.
Eh. Ah.
Lakini cha ajabu wiki ikaisha, yule jamaa hajafa.
Eh.
Akasema kitu gani tena hiki?
Eh. Ehe.
Haleluya, haleluya.
Eh. Eh.
Mara alipokuwa ameketi ametulia, anajaribu kujiuliza, nimkimbilie nani ambaye ataweza kunisaidia, ambaye atakwenda kukomesha msiba wangu.
Ndio. Eh. Eh.
Mara kaletewa taarifa kwamba yule mganga amekufa.
Ah.
Haleluya. Ndivyo nami naambieni waganga, lazima mkafe mkishindwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, lazima mfe, lazima mfe na lazima mtakufa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unajua kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, anamcha Mungu vizuri kama watakatifu ambao wamekuletea injili hapa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini jirani yake alikuwa ni mchawi, maana mchawi hana alama.
Ehe. Kabisa.
Haleluya.
Ehe.
Unaweza ukalala na mmeo kumbe ni mchawi, mkeo kumbe akawa mchawi, lakini hujui.
Ah ah. I see.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini yule mtu aliyekuwa akimcha Mungu, mara baada ya chakula cha usiku akaenda kulala, alikuwa akimsihi Yehova, anamwambia Baba, naomba majeshi ya mbinguni, malaika zako wakapata kushuka na kuleta ulinzi mahali hapa.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa akapata mafanikio mazuri kipesa, basi mwizi mmoja akawa anajiandaa kwenda kuiba mali kwa yule mtakatifu.
Aha.
Lakini pia wakati huo huo akawepo mchawi mmoja anasema, ngoja nije nikamloge tumkomeshe.
Ndio. Ah ah.
Haleluya. Unajua nini kilitokea?
Aha.
Unajua nini kilitokea?
Hapana.
Wacha nikueleze tuwaibishe hawa jamaa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yule mtu alipokuwa amelala, ametulia, anaendelea kufikiria ukuu wa Yehova.
Ndio.
Taratibu akimba, "E Baba wastahili sifa, e Baba wastahili kutukuzwa, maana ulikufa kwa ajili yangu, maana uliitwika mikoba yangu, maana ulichukua magonjwa yangu, maana kwa kupigwa kwako nimepona.
Hallelujah. Amen. Amen. Kabisa.
Maana yule mchawi akaja akafika na matunguli yake pale mlangoni, akataka kuanza kufanya mambo yake. Mara yule mwizi akafika mahali pale, akafikiri ndiye mwenye nyumba, kwa kuwa yule mwizi alikuwa akabeba kirungu. Basi kile kirungu kikawa ni halali ya yule mchawi. Yule mchawi alipopigwa kirungu, mwenye nyumba alisikia akibweka.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa pale ndani ya kupata shida hata kutoka nje, alisema kuna nini tena huko?
Amen.
Akasema, e Bwana, nakushukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamka asubuhi, anamwona jirani yake ana nundu.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwizi na mchawi, hawa wote wa shetani.
Kabisa.
Lakini shetani atakutumia ukiwa sikrepa, anakupiganisha kama ambavyo huyu mchawi na huyu mwizi wamekutana, mchawi akala vyake. Ndivyo nawe mchawi nakwambia, unakwenda kukutana na rungu la Yesu, itakwenda kukuteketeza, labda tu ukubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako watu wamenenea maneno mabaya hapa.
Kabisa.
Wako watu wameenda kwa waganga na kuchukua nyota za watu wengine.
Mara nyingi tu.
Lakini nataka nikwambie, yuko Yesu wa Nazareti ambaye ameweza kufanya haya yote, ambaye alimkumbuka Mgerasi katika msiba wake, ambaye akamkumbuka yule mtu ambaye alikuwa hajiwezi.
Ndio. Ndio.
Ndivyo leo na atakavyokwenda kukukumbuka. Ewe umesikia sauti hii, ewe umesikia sauti hii, haijalishi unaumwa, haijalishi umeumwa kwa miaka mingapi, haijalishi umetembelea hospitali mangapi, lakini yuko daktari ambaye anakwenda kukutibu, yuko daktari ambaye anakwenda kwa ajili ya uzima, tena si juu ya mwili wako tu, hata katika familia yako, tena si katika familia yako tu, hata katika ukoo wako, tena si katika ukoo wako tu, hata katika kijiji chako, tena anakwenda kukuheshimisha.
Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua wako watu wametupiwa mapepo, wametupiwa majini, wamekuwa na misiba isiyokuwa na mwisho.
Ndio. Wapo. Kabisa.
Kama ni kwa waganga wametembea, kama ni kutafuta dawa wametafuta sana, kama ni pesa wamemaliza.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie leo ni kwa jawabu moja tu, ni kumpokea Bwana Yesu Kristo ambaye anakwenda kubadilisha maisha yako, ambaye anakwenda kukustahilisha jioni ya leo, ambaye anakwenda kuachilia ulinzi juu ya maisha yako, ambaye anakwenda kuachilia ulinzi juu ya familia yako, ambaye anakwenda kuachilia ulinzi juu ya biashara yako, ambaye anakwenda kuachilia ulinzi juu ya wanao, ambaye anakwenda kuachilia ulinzi juu ya shamba lako. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwaulize wale wanaofuga majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafugaji wa kuku wana kawaida hii. Akija mgeni basi tunachukua kuku tunamchinjia, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Haleluya.
Ndio.
Nataka niwaulize nyinyi mnaofuga majini, huwa mnayachinja?
Watujibu, watujibu.
Bwana Yesu awahurumie sana. Bwana Yesu awahurumie sana.
Amen. Amen.
Wameshindwa kujua kwamba iko siku moja haya majini yanakwenda kugeuka kuwa maadui zao, yanakwenda kuwatafuna, yanakwenda kuwatupilia mbali. Lakini kama unanisikia jioni ya leo, kama unanisikia jioni ya leo, yuko Yesu ambaye anakwenda kukufuga, yuko Yesu Kristo ambaye anakwenda kukuvuta na kukuweka katika uwepo wake.
Ndio. Ndio.
Yuko Yesu jioni ya leo ambaye anakwenda kubadilisha Praise team. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Ndugu yangu, kama unanisikia mahali popote, hebu jaribu kusogea mahali hapa. Watu wote tusogee mahali hapa. Watu wote tusogee mahali hapa. Akina mama kule, tafadhali tusogee mbele. Akina mama kule tusogee mahali hapa. Tusogee mahali hapa. Sogea mahali popote ulipo. Usiogope. Usiogope ndugu yangu. Dada pale tusogee mbele. Tusogee mbele watu wote. Basi watu wote tusogee mbele hapa. Watu wote tusogee. Watu wote tusogee mbele mahali hapa. Watu wote tusogee mahali hapa. Usiogope. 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 Hata kama kuna mgonjwa kuwa kwa muda gani, yuko Yesu anakwenda kuachilia uzima jioni ya leo. Yuko Yesu anakwenda kuachilia uzima jioni ya leo. Yuko Yesu anakwenda kumponya jioni ya leo. Sogea. Usimwogope jirani yako. Maana jirani yako anaweza kukusaidia, lakini Yesu tu ambaye anakwenda kuachilia uzima jioni ya leo. Yuko Yesu wa Nazareti ambaye amesikia msiba wako. Yuko Yesu wa Nazareti ambaye amesikia kilio chako. Kaka zangu pale, tusogee mbele. Tusogee mbele. Usiogope ndugu yangu. Usiogope ndugu yangu. Usiogope. Usiogope ndugu yangu. Usiogope ndugu yangu. Iko damu ya Yesu inakwenda kuachilia mbele yako. Iko damu ya Yesu inakwenda kuachilia mbele yako. Iko damu ya Yesu inakwenda kumiminwa mahali hapa. Damu ambayo inakwenda kuachilia uzima katika maisha yako. Damu ambayo inakwenda kuachilia uponyaji kwenye maisha yako. Damu ambayo inakwenda kukinga dhidi ya magonjwa. Damu ambayo inakwenda kukinga dhidi ya wachawi. Usiogope ndugu yangu, popote pale ulipo. Yuko Yesu anakwenda kuachilia uzima. Haijalishi unaumwa, haijalishi umeugua kwa kipindi gani, haijalishi umeugua kwa muda gani, haijalishi umetembelea hospitali gani. Wako watu waliugua sana wakatembea kila mahali, lakini wasipate uzima. Lakini Yesu ambaye tunakueleza habari zake jioni ya leo, yeye yuko tayari kukuponya. Yeye yuko tayari kuachilia uzima juu ya maisha yako. Yeye yuko tayari kuachilia uzima katika maisha yako. Yuko tayari kuachilia ushindi katika maisha yako. Haijalishi watu wamekutumia mapepo, haijalishi wamekutumia majini, iko damu ya Yesu inakwenda kumiminika juu yako. Wale wanaumwa wasogea. Wale wanaumwa sogea mbele. Wale wanaumwa sogea mbele hapa. Usiogope ndugu yangu. Usiogope, sogea tu mama, usiogope, usiogope. Sogea tu. Jamani, uponyaji ni leo. Uponyaji ni siku ya leo. Usiseme nisubiri kesho. Kesho yako haijui ndugu yangu. Pengine leo ndio mwisho wako. Njoo mpokee Yesu. Njoo mpokee Yesu Kristo. Yeye anakwenda kubadilisha maisha yako. Damu ya Yesu inakwenda kutembea. Damu ya Yesu inakwenda kutembea. Kama unaumwa sogea mbele. Au kama kuna ndugu yako anaumwa nyumbani sogea mbele pia. Njoo kwa niaba yake.
Damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kwamba nisubiri kesho, lakini nataka nikwambie mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Na mimi naamini umezaliwa na mwanamke, hakuna mtu ambaye amezaliwa na mwanaume. Leo utakataa kuja kwa Yesu, lakini hujui saa wala dakika ambayo utakufa. Nataka nikwambie kitu kimoja, jaribu kutumia wasaa huu, usiache wasaa huu ukapita. Pengine ndio mwisho wako. Hebu njoo mbele za Mungu ambaye anakwenda kuondoa msiba wako, ambaye anakwenda kuachilia uponyaji juu ya maisha yako, ambaye anakwenda kubadilisha mfumo wa maisha yako, ambaye anakwenda kukomesha mateso yako.
Naomba kamati ya maombi, kamati ya maombi tusogee mbele. Kama una shida, yaani kama una tatizo lolote, unaumwa, una tatizo lolote, sogea tu mbele. Kuna neema ya uponyaji iko mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kukuponya jioni. Kamati ya maombi, tusogee, tuombee hawa watu. Siri yoyote, hata kama umeokoka ila kuna shida, sogea mbele. Hata kama hujaokoka, sogea mbele. Hata kama ni mtoto unataka kufaulu ufike chuo kikuu kama sisi, sogea mbele. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa, itakusaidia. Usiogope, usiogope, sogea tu. Sogea, karibu, usiogope, usiogope. Karibu, karibu, karibu dada, karibu sana. Yes, yes, unaweza ukasogea. Usiogope, usiogope, usiogope. Karibu watoto, karibuni, karibuni, msiogope kabisa, msiogope, msiogope. Msogeze mama huyo. Dada, karibu, karibu, usiogope kabisa. Karibu, karibu, karibu.
Usiogope ndugu yangu.
Mbele, sogea tu mbele. Yes.
Usiogope ndugu yangu, usiogope.
Kuna vijana wazuri wanakuja kwa Yesu. Vijana wazuri kama hao wanakuja kwa Yesu. Kuna mabinti wazuri wanakuja kwa Yesu. Usiogope, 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 usiogope kabisa. Wale tuliokoka mlioko nyuma, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Yes. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Yes, Father.
Oh, thank you, Jesus.
Jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Unaenda kurudia maneno ambayo ninayasema. Unarudia kwa nguvu kabisa ukiwa umefunga macho yako. Naomba usinitazame, funga macho, kila mtu afunge macho, hapo anyoshe mkono juu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, mkutano mzima. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa kuniona. Asante kwa kunifundisha. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kuniwezesha. Tazama jioni ya leo. Tazama jioni ya leo. Nakuja mbele zako. Naomba unitazame ee Bwana. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba usikie maombi yangu. Naomba uangalie udhaifu wangu. Naomba uangalie magonjwa yangu. Naomba uangalie familia yangu. Naomba uangalie watoto wangu. Naomba uangalie afya yangu. Naomba uangalie afya yangu. Naomba uangalie mashamba yangu. Naomba uangalie kazi yangu. Naomba uangalie kazi yangu. Angalia ndoa yangu. Angalia familia yangu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Kila mateso, kila mateso.
Achilia damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Achilia damu ya Yesu.
Tuomba Bwana kwa ajili ya maisha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaomba damu ya Yesu.
Ewe pepo mchafu.
Tunaomba damu ya Yesu. Tunaomba damu ya Yesu ikamfunike na kumtakasa, ikamponye na kumlinda.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu.
Amen. Wakati wanaendelea na huduma, wale ambao wanataka kuokoka, wale ambao wanataka kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wale wanaotaka kuokoka, tunaomba kwa ajili ya wale ambao wanataka kuokoka.
Wale wote wanaotaka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sogea hapa mbele, usiogope ndugu yangu. Sogea hapa mbele, usiogope.
Wale ambao wanaamua maisha yao wampe Yesu.
Usiogope. Sogea hapa mbele, sogea.